Tukaenda Magical Kenya Open. Sasa tuende katika mashindano ya hadhi mengine ya kimataifa, mashindano ya WRC. Mashindano haya yataandaliwa kati ya tarehe 28 hadi 31 mwezi wa tatu, mwezi wa Machi. Itakuwa ni dirisha lile kipindi kile cha Pasaka. Na tusikie kwanza maanake Nairobi, mashindano hayo yatakuwa Nairobi, Naivasha, Nairobi, Naivasha, au sio? Wadau wa Nairobi wanasemaje haswa serikali, maanake siku hizi ni serikali za ugatuzi, au sio? Waziri wa michezo wanazungumziaje ujio huu wa mashindano haya ya hadhi ya Safari Rally? Alafu tutazungumza na kina Steve Mkangai na Mara kuhusiana na huu wenyeji, sijui kama watakuwa Nairobi hao ama wataelekea jiji la Naivasha, manake wakati huo wa Pasaka Pasaka, Vasha things, au sio? Tumsikize.
It's an international event. Of course, all eyes are on Nairobi City County, and we're very delighted to be one of the hosts. So for us, this is an amazing opportunity to showcase what Nairobi has to offer and to be one of the key hosts, the main host of the Safari Rally. We have a lot of tourism attractions in Nairobi. Of course, start with the nightlife. So they must not miss that. So the international visitors, the guests from local, wherever you're coming from, Nairobi life, nightlife is a bomb. You know, we were just rated number one by Lonely Planet the other day as a city that is the best city to visit in 2024. We work again very closely with the national government on matters security and other aspects as well. But also as a county, we have our own security team. So together we ensure that whatever events we organize, whether it's the county or the national government, we work together to ensure that there is state-of-the-art security. Nairobi is a hub, is a business hub also for the region. So you come, you experience, you like it, especially with the people as well. Then voila, it's an investment opportunity for you.